Sisi hapa ni RTA Group. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa ya kuweza,
We Glory.
tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa fursa ya kuweza kuja kuwatembelea tena katika kituo hiki cha Msongola ambacho kina takriban watoto 86, si ndio? Tunaamini watoto wanaishi katika mazingira magumu na nawaona wote wana furaha, ni jambo ambalo ni zuri, na sisi pia tumewiwa kuja kutembelea tena kama ilivyo kawaida yetu.
Amina. Pigeni basi makofi watoto.
Kitu cha pili, tunapenda kumshukuru bosi wetu ambaye ni director wetu Mr. Raymond pamoja na mke wake Jessica ambaye hajafika kwa kutambua umaana wa hili jambo na kutuwezesha sisi na kutufanya kama timu kuweza kujumuika kwenye hili swala na kuja kuwatembelea tena kama hivyo. Kitu cha tatu, kuna baadhi ya vitu tumeleta hapa kwa ajili ya mahitaji madogo madogo kwa watoto. Tunaamini ni kitu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuleta vitu kama hivi ambavyo vitasaidia kwenye namna moja ama nyingine. Kuna unga, kuna mchele, kuna juisi kidogo, biskuti na vitu vingine. Kwa hiyo naamini mtavipokea hivi vitu.
Jamani, pigeni makofi kwanza. Makofi hayatoshi.
Basi ni hivi, asanteni sana. Kama kuna mwenzangu yeyote naye anaweza kuongezea chochote, bosi.
Ninachopenda tu kuongeza, kwa sababu mengi nimeongea na kila kitu nimeongea, lakini ninachopenda kusema tu cha mwisho, kwa kweli natoa tu neno la shukrani. Neno la shukrani, tunashukuru sana kwa niaba ya kituo. Mungu awabariki. Tunashukuru sana sana, kwa sababu kuna wengine wanazo, kuna wengine wana hela, kuna kampuni nyingi sana hapa Tanzania, lakini ni neema kubwa sana hata kukumbuka watoto yatima. Kwa hiyo sio nyinyi, ni Mungu tu, kwa sababu kila mwaka lazima mkumbuke watoto yatima. Kuna watu wana hela nyingi sana lakini hawakumbuki kabisa, bora weke heshima baa. Kwa hivyo hata nyinyi mwaka huu mwezi wa 12 mngeenda hata hii michango hii mngeenda hata mkakaa mkala chochote mkaenjoy, lakini kila ambacho kwa mwaka mnachokusanya, kila ambacho kinachopatikana mna fungu lile, mnakumbuka watoto yatima. Tena hata kama mkimaliza mkileta hivi vitu bado tena sikukuu mnatukumbukaga tena hata nyama. Jamani, kwa kweli hata kama huyu Mungu anaona, anasikia, kwa kuwa mimi ni Mkristo nasema Mungu wetu halali wala sinzi. Na kama Mungu halali wala sinzi, tunaomba huyu Mungu wa mbingu ambaye aliumba mbingu na ardhi, tunamuomba sana aikumbatie hii kampuni na hata wafanyakazi wote wasiugue na wasipate majanga mbalimbali. Awazidi kuwabariki, kwa sababu mkisimama vizuri kwa afya kwenye familia ndipo mtafanya vizuri zaidi tena na tena na tena. Hata mwakani hamtafika hivi, mtakuja vizuri zaidi, kwa sababu familia Mungu atailinda mwaka mzima. Kwa hivyo mbarikiwe sana sana sana, na Mungu azidi kuwabariki. Tunashukuru sana sana, mbarikiwe sana. Ni hilo tu.